Saa hii virginity imeisha, hakuna virginity olo. Nyanya zetu walikuwa naoleka na virginity. Ni saa hii ukianza kutafuta virginity utapata hakuna, utabaki msumba. Virginity ilivunjwa zamani za kale. Vijana, kuna kitu inaitwa ubikra, na ubikra huko upande wa kijana na msichana.
It is true. Anaongea ukweli.
Ubikra ni ufunguo wa mwili wa kijana ama msichana ambao unawekwa, na hii ni kama password kwenye simu. Ukipeana ovyo ovyo, mangala mangala mangala, unajaribu mwili wako. Unapata kijana mzuri
Anaongea ukweli.
ameshapeana ufunguo mapema, umeanza kuhanyahanya, umeanza kupeana mamimba. Wewe unajua wewe ndio unajua wasichana wazuri, na umejisahau kwamba huo mwili wako ni dhahabu. Password usiyepeana password, usiyeonyesha mtu password ya mwili wako. Lakini regime ya saa hii vijana tumepeana mapassword ya mwili zetu kabisa. Mtu unapika ndio ufike 18 years tayari usha password imechokorwa, yani sasa kila mtu ako na password ya mwili wako. Kama ni msichana, password lazima iwekwe. Virginity ndio ina value kwa mwili wako. Sasa tukienda kufanya study ya ma virgins huwezi pata, ni ngumu. Sababu mtu anapeana key ya mwili yake, anapeana akiwa 8 years, 6 years, 7 years. Tangu akifika 18 amechokora kata ndio maana unapata msichana ni mdogo na kifua imelala, sababu password alipeana ya mwili yake. Kijana unampata akifika 18 ni baba tayari, yaani mwili ashapeana, password amepeana, mwili imechokora. Password kwenye mwili ina matters a lot. Sahi ukipata msichana virgin is very valuable, is very valuable, sababu virginity it is matters a lot. Lakini unapaa wengine wanapeana ni kama njugu, yani inapeanwa kama basari, yani ufanye six tayari kijana amepeana mamimba zimejaa, anaitwa baba wakati baba bado tayari. Virginity ndio inamata kwa mwili ya mtu, virginity. Lakini virginity imeisha sababu rudeness, heshima hakuna, wazazi wamelegea, ukiona huku huku wa control hakuna, na ambapo virginity ndio kitu muhimu kwenye mwili wa msichana, mwili wa kijana. Ikiwa hujafikisha 18 na tayari ushapeana ufunguo, na je ukifikisha 18? Ndio maana unapata wasichana wanapata mimba kabla time haijafika. Tangu aenda aoleke, before aenda aoleke ako na watoto ngapi? 5, 2, 3, bahati akiwa kama ana. Na ukipata sehemu msichana mwenye ana ametumia madawa amemaliza, ni kidogo wenye wametunza mwili zao, sababu walipeana password ikiwa time haijafika. Walipeana password zamani kabla time. Na ninapata wasichana wamekuwa uncontrollable. Huwezi control msichana, anasema nagaa mwili wangu, baadaye anakuja kusumbua wanafamilia. Unagaa mwili wako ndio wewe mwenyewe ndio unajipeleka ndio, na ujione kwamba zile shida zenye unapeana wazazi, aibu yenye unapeana wazazi uione, sababu umeshapeana virginity yako, unapeana aibu kwenye familia. Mtoto wa fulani ni malaya, mtoto wa fulani ako na watoto wangapi? Usiende kwa huyu, tangu uende kwa ule, hakuna mpira yenye inaanza na 1 to 0 ama 3 to 0, hakuna. Na ukipata huyu, huyu anakuchezea pia kuongezea. Na ndio unapata virginity hii inasaidia. Ukipata msichana mwenye jalia hajazaa, msichana mwenye hajapeana password, akienda kuoleka anakuanga na heshima yake na anaheshimiwa kwenye familia, sababu kijana anaona huyu ndio wangu. Lakini kama uko naye tayari hakuna kitu unaweza ambia mtu, sababu kitu inaitwa virginity ushapeana, ushaharibika. Wewe sasa umekuwa mkebe ya rangi yenye imetumika. Ukiwa kijana tangu uende uoleke uko na mashida mingi, unaenda kuoa lakini uko na watoto unadaiwa, sijui huko watoto, sijui wapi watoto, umezaa unashinda ngamia. Wewe ni kama dogi. Sababu virginity ulivunja ukiwa mdogo. Virginity inafaa imaintainiwe. Na ndio unapata sasa hivi wasichana wameanza tabia yenye haiko, tabia ya ovyo, sababu they don't value themselves. Virginity ina matters a lot Kwenye maisha ya mtu. Saa hii sasa tumegeuka, msichana mzuri mwenye hajazaa, lakini kupata amemeza madawa, amemeza mapills, P2 zimejazwa, zimekulwa, vimekunywa mapitu almost P3. Sababu ya nini? Heshima hakuna. Saa hii virginity imeisha, hakuna virginity olo. Kitambo wanyanya zetu walikuwa naoleka na virginity, lakini saa hii ukianza kutafuta virginity utapata hakuna. Sababu ya nini? Virginity ilivunjwa zamani za kale, na ambapo virginity ndio ufunguo na umuhimu wa virginity inakusaidia ku maintain your body, ku maintain your body skin. Unapata msichana kwambia ati ako umri fulani, lakini ukiangalia umri ni tofauti. Sababu ya nini? Virginity iliharibika. Kijana anakuambia niko hivi, lakini kupitia na mawazo zenye anawaza, sijui aenda asomeshe mtoto wa fulani, aenda asomeshe nini, ako na gharama kama nini. Yaani hujaoa lakini uko na gharama za uzazi. Kupata kijana mwenye anaoa kabla hajazalisha nje ni ngumu sahi. Karibu 40%, 60 wameharibika wote. Sub virginity they don't maintain. If you maintain virginity, you will maintain your body posture. You maintain your dignity. Respect, people respect you because of your dignity. Lakini if you misbehave with your body, ujinga unafaa upeleke huku kwenu. Sababu hata wazazi wamekuwa legevu, hakuna mzazi mwenye tayari kurekebisha mtoto wake, hakuna. Ukiambia mzazi mtoto wako hivi, anasema chunga wako. Na wakati kimeumana, wewe mwenye uliambiwa chunga wako ndio unaenda kusumbuliwa. Msisumbue watu. Ikiwa unaona mtoto wako anaharibika na wewe mwenyewe unajiona tena macho unaona hivi. Never, don't disturb people. If you know you cannot control your child, and if you are a girl and you cannot control your virginity, don't come cry over us. Tio sijui natafuta. Ndio maana unaona wasichana wakishaharibu, wameharibu virginity, wamejiharibu, wamezaa ovyo ovyo. Ametembea, amehangaika, ametembea na wazee kila mwanamume. Alafu baadaye anaanza, oh, natafuta bwana. Tafuta bwana kwenu. Endo ulekee wazee sababu umejaribu. Kijana unaenda kuoa mama mwenye anakushinda umri. Sasa hii maisha inakuwa sukuma, ndoa hakuna sasa hii ndoa. Ndio kufika kwenye ndoa anaanza kusumbua sababu hauna uwezo wa kuzaa. Ulimeza pills, ulizaa watoto wameisha. Kijana ndoa unaanza kwa ulevi, stress na kupiga sababu ulianza mapema kabla. Uko kwa ndoa lakini wenye wako nje inatakana wahudumie. Maisha inaanza kukuvuruga. Vijana tuamke. Ukiwa uko na mtoto wako, control mtoto wako, maintain mtoto wako, hakikisha mtoto wako aingie kwa zile tabia hazifai. Na hizi tabia za kuvunja virginity zinaanza na group yenye anatembea nayo. Wanamwambia fanya hivi, fanya hivi. Anasema si mimi nionje. Na wakati ameonja asali ndio hiyo ameharibika. Atatulia. Gari ya mwanamke msichana, gari yake inatulia wakati imepata pancha. Akizaa ndiye atatulia. Unazalia kwenu kwa hau.
Anaongea ukweli.
Mamaka amezalia yako, pia wewe umezaliwa hapo. Unazalia mtoto wako hapo. Aibu. Ni aibu kijana kuzaa kabla hujaoa. Sababu hiyo ni uchungu kwa mzazi wako. Watoto wanateseka nje, watoto wenye umezaa damu yako. Unazaa hauna uwezo, madhiloli anakulelea. Na hujui kama utaoa wewe msichana, sababu tayari ushajaribia. Lazima watu waamke, vijana tuamke, tujue nini tunafanya, turekebike. Sababu hakuna wa kuambia hii, mtafanya lenye halifanyiki, mambo yenye stahili, na hakuna mtu wa kurekebisha. Ukijiweka vizuri utapata pazuri. Sasa hii unaoleka leo inakaa kama kadi ATM. Unaoleka leo, kesho hapa, kesho hapa. Yaani wewe ni mtu unahesabiwa. Imagine na umri wako. Unapigwa na shida hadi zile zinakuzoea mwenyewe umezitaka. Sababu nini? Unavunja virginity before time. Password yako unapeana before. Example, umepeana mtu simu na umempatia password, alafu Alafu na expect asiende inside, ataenda ndani mpaka aone zile your hidden profiles, sababu mpatia password. Ukijipeana password, ukipeana password, umevuja virginity, itachokorwa mpaka utakosa value. Hebu angalia msichana mwenye anakuanga na value kwa kijiji anafuatwa na vijana sana because ako na value, lakini msichana mwenye amezungushwa ananga value. Kila mtu anasema huyu nishaenda naye, nishapita naye. Ushapita naye kwani barabara? Yaani kwa vile ulipeana kama basari, unapeana kama njuku, kuzunguka kama uzamiwa. We ni bendera, hauna mwelekeo, ovyo ovyo, umekosa network kama line za Airtel. Karisa. Be strong like 5G. Lakini you don't want to be strong. Umeachilia mwili kama scarecrow kwa shamba. Upepo ikikuja inapiga. Kijana akiitisha unapeana. Haina password, ni simu tu unaongea. Yaani inakuwa kama government property. It being owned by anybody. So if you allow everybody to own your body, you'll be ownerless. You'll know where to see. Dan Mwene, Busia County.